Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiril mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, idha huyita bitahiyatin fahayyi bi ahsana minha wa idha usdiyat ilayka yadun fakafiha bima yurbi alaiha walfadlu maa dhalika lilbadi. Maneno mazuri Amiri lmuminin. Amiri lmuminin anasema kwamba utakaposalimiwa, utakapotoa salamu, basi na wewe toa nzuri zaidi kuliko ile uliotolewa. Utakaposalimiwa wewe rudisha nzuri zaidi kuliko ile. Na hapa salamu inaweza ikajulikana ni ile kama tulioizoea ya kawaida, salamu ile tulioizoea, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam tumeizoea salamu ya kawaida, unaona rejesha mtu anakusalimia assalamu alaikum, unaambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, umezidisha. Lakini la salam hapa time nyingine aliyokusudia Amir Mu'minin si salamu hii ambayo tumeikusudia kawaida, la, salamu tule nyingine anaikusudia Amir Mu'minin kama anavyosema hapa anavyoonyesha kwamba wa iza usdiyat ilaika yadun, mtu atakapokunyoshea mkono, mtu atakapokupa msaada, atakapokutatulia tatizo, na wewe mlipe ule wema. Lakini vile vile si kumlipa tu, bali wewe mzidishie zaidi alivyokufanyia. Mtu atakapokufanyia wema, mfanyie na wewe zaidi ya vile vile alivyokufanyia. Mtu leo umekaa una shida, akakutatulia tatizo lako, akakupa 10,000. Huyu rafiki yako baada ya mwezi naye ana shida, bana, leo nina tatizo 1 2 3, wewe unampa 20. Au la, bwana, leo nina tatizo bwana, naomba hebu nikopeshe 10,000. Wakati wa kumlipa naambia bwana, 10,000 yetu hii ulionikopesha, na hii 5,000 nakupa zawadi, na hii 5,000 nakupa zawadi kwa pale uliponitoa. Hii ndio maana wa iza usdiyat ilayka yadun fakafia bima yurbi alayha, ambayo inazidi ya ile iliyotoa. Lakini mwisho angalia maneno mazuri haya, walfadlu ma'a dhalika lilbadi, lakini fadhila nyingi anapata yule aliyeanza kufanya ule wema, yule aliyeanza. Kwa hiyo hata kama mimi nilikusaidia kwa 5,000, wewe ukaja ukanisaidia kwa 100,000, fadhila zinarudi kwangu mimi nilioanza kufanya wema. Walfadlu ma'a dhalika lilbadi, kama ilivyokuwa salamu, yule anayeanza kutoa salamu anapata fadhila nyingi zaidi, na vile vile yule anayeanza kufanya wema halafu wewe ukaja ukamlipizia wema, yule anayeanza anakuwa na fadhila zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.